Kwenye taarifa nyingine ni kwamba polisi katika kaunti ya Kericho walikiuka ripoti kutoka kwa abiria wa basi ambalo limewaua watu 14 katika eneo la Migaa kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Hii ni baada ya abiria kulalamika kuhusu hitilafu kwenye basi hilo. Kulingana na manusura wa ajali hiyo iliyotokea saa 10 alfajiri ya leo, hitilafu hiyo ilisababisha gari hilo kukwama katika mji wa Kericho kwa zaidi ya saa 6 kabla ya kuendelea na safari. Safari hiyo ambayo iliishia kwenye mauti. Mwanahabari wetu Ruth Sarmui Chesenge ana mengi zaidi.
Peter Mutiti, mwalimu mkuu wa shule ya Friends School Mbale, alikuwa ameabiri basi hilo kutoka Kisumu kuelekea Mombasa kuhudhuria kongamano la walimu wakuu linaloendelea mjini humo, ila safari yake iliishia Migaa baada ya ajali hiyo kutokea. Anasimulia jinsi basi hilo lilikwama Kericho kwa zaidi ya saa 6 kutokana na hitilafu.
Hiyo ilikuwa karibu saa 2 ya usiku. Tukakaa pale mpaka karibu saa 8 ya usiku, na wakaleta mechanic ambaye alishughulika na akatengeneza gears. Tukatoka hapo.
Hapo abiria mmoja alifika kwenye kituo cha polisi kuripoti malalamishi yao pasi na kusikizwa. Lovin Ingati, nusura mwingine aliyeponea na majeraha kwenye uti wa mgongo, anasimulia.
Huyu police officer kaja akazungumza na driver na yule mechanic pale, alafu baadaye akatuambia sisi, ngojeni gari itengezwe muendelee na safari.
Wawili hao ni kati ya watu 54 walionusurika kwenye ajali hiyo na wanapokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru. Wanasimulia jinsi dereva alikiuka malalamishi yao ya ubovu wa gari hilo na kuyahatarisha maisha yao.
Kutoka tu stage ni kama gari ikaanza shida ya clutch. Tukamwambia dereva, hii gari ni mbaya, usitupeleke na hii gari, tafuta gari nyingine utupeleke nayo. Dereva yeye akapiga moto tu akakuja.
Omutiti aliyekuwa ameketi nyuma ya dereva anatueleza jinsi alivyoponea kwa tundu la sindano.
Ikafika wakati akashindwa kudhibiti hilo gari. Pia mimi nikatoa seat belt. Vile nilikuwa naenda huko nyuma naona kama tunaingia kwa gari lingine.
Yeye ni baadhi ya manusura waliokuwa wamefunikwa na mabaki ya basi hilo lilipoanguka kwenye mtaro.
Nikajipata chini ya gari, miguu zimeangalia juu, ni kama engine ilikuwa inanimwagilia oil.
Manusura hao wanataka hatua kuchukuliwa kwa kampuni la Coast Bus kwa kuhatarisha maisha yao, polisi wakilaumiwa kwa utepetevu, kwani walipita vizuizi viwili vya polisi pasi na kuulizwa chochote wala lolote.
This is just no ordinary accident. It should be called for what it is, murder. Why would you put a car on the road that you know is not roadworthy?
Manusura 10 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Wenye wako na majeruhi mingi wameadmitiwa ni wanaume 4 na wamama 5 na mtoto mmoja. So kati ya hawa kuna wenye wako a bit critical, that is wamama 5 na wanaume 2.
Hii ni baada ya mgonjwa mmoja kufariki katika kituo hicho cha afya akipokea matibabu. Ruth Sarmui Chesenge, NTV.